Hii ni baadhi ya orodha ya majina ya wagombea wa urais na makamu wa urais na vyama vyao kwa upande wa Tanzania Bara waliorudisha fomu katika Tume Huru ya Uchaguzi INEC na wamekidhi masharti ya kugombea nafasi hizo. Mgombea urais ambaye atapeperusha bendera kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM ni Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi. Mgombea urais kupitia tiketi ya chama cha African Democrat Alliance Party ADA-TADEA George Busungu na mgombea mwenza Ali Isa Makame wameteuliwa na Tume Huru ya Uchaguzi INEC kugombea nafasi ya urais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mara baada ya kurudisha fomu za uteuzi na kukidhi masharti. Huku bendera ya chama cha Sauti ya Umma SAU ikipeperushwa na Majalio Kiara kwa nafasi ya urais na mgombea mwenza wake akiwa ni Satia Bebwa, ambapo wameteuliwa na Tume Huru ya Uchaguzi INEC kugombea nafasi hizo mara baada ya kurudisha fomu za uteuzi na kukidhi masharti. Kwa upande wa chama cha National League for Democracy NLD, Tume Huru ya Uchaguzi INEC imewateua mgombea urais ni Doyo Hassan na mgombea mwenza Chausiku Khatibu kugombea nafasi ya urais na makamu wa urais baada ya kurudisha fomu za uteuzi na kukidhi masharti. Huku chama cha United People Democrat Party UPDP akiwa ni Twalib Kadege na mgombea mwenza Abdallah Hamis kugombea nafasi ya makamu wa urais. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC imemteua mgombea urais kupitia tiketi ya chama cha Union for Multiparty Democracy UMD Mwajuma Noti Mirambo na mgombea mwenza Mashavu Alawi kugombea nafasi ya rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vile vile Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC imewateua mgombea urais kupitia tiketi ya chama cha Nation Reconstruction Alliance NRA Hassan Almas na mgombea mwenza Hamis Hassan kugombea nafasi ya urais na makamu wa rais baada ya kurudisha fomu za uteuzi. Huku chama cha United Democratic Party UDP ikipeperushwa bendera na Swaumu Rashid na mgombea mwenza Juma Hamis Faki kugombea nafasi ya urais na makamu wa rais baada ya kurudisha fomu za uteuzi. Nao chama cha wananchi CUF ni Gombo Gombo na mgombea mwenza Husna Muhammad Abdallah kugombea nafasi ya rais na makamu wa rais baada ya kurudisha fomu za uteuzi na kukidhi masharti ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC. Huku chama cha Democratic Party DP mgombea urais ni Abdul Mluya na mgombea mwenza akiwa ni Abrahman Khatibu baada ya kurudisha fomu za uteuzi na kukidhi masharti. Vile vile Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC imewateua mgombea urais kupitia tiketi ya chama cha AAFP Uje Ngumbare Mwiru na mgombea mwenza Chumo Abdallah Juma kugombea nafasi ya rais na makamu wa rais. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC imewateua mgombea urais kupitia tiketi ya chama cha Makini Costa Kibonde na mgombea mwenza Anza Haji kugombea nafasi ya rais na makamu wa rais baada ya kurudisha fomu. Hayo ni baadhi ya majina ya wagombea urais na makamu wa urais, ambapo hapo kesho Agosti 28 kampeni za uchaguzi za kunadi sera zinatarajiwa kuanza rasmi. Msomaji wako ni mimi Zulfa Omar. Endelea kuchagua Nakivona Media, tumechagua kukuhabarisha.